Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo ninakujia na title inayosema ya kwamba kwa nini tunavaa nguo ama nguo ina uhusiano gani na mambo ya imani? Kwa sababu tumekuwa tunakutana na changamoto na aina nyingi ya mahubiri ambazo unakuta watu wanasema unaweza ukavaa vyovyote unavyojisikia wala hakuna shida, kwa kuwa nguo haina lolote la kufanya na mambo ya imani. Kikubwa tu namwamini Mungu, basi hiyo yatosha. Mimi niseme tu kwamba Mungu mwenyewe asingetaka uvae chochote. Kwa mujibu wa Biblia, Mwanzo 2 sura yake ya mwisho kabisa ambayo ni 25, anasema hivi: nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Biblia inasema kwamba wakati mwanadamu alipoumbwa, Adamu na mke wake walikuwa uchi, wala hawakuona haya. Na haya ndio yalikuwa maisha ya mwanadamu siku nyingi sana Edeni. Aliishi bila nguo kabisa, lakini hakuona haya. Jambo moja ambalo naomba tufahamu ni kwamba hatuvai nguo kwa sababu ya Mungu. Nitakuonesha hapa mpaka mambo ya nguo yametokea ni kwa sababu ya nini. Kama mpaka leo tumevaa nguo, leo inafika mahali tunavaa nguo hizi za kutusitiri, ni kwa sababu ya dhambi. Mwanadamu kabisa hatuvae nguo kwa sababu ya Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe hata kama unapovaa nguo bado anakuona. Anasema kwamba yeye macho yake yanaona mahali pote. Unapokuwa chooni kuoga anakuona. Unapokuwa popote anakuona. Kwa sababu hiyo nguo hizi hatuvai kwa sababu ya Mungu. Sikia hapa, sikia ile andiko hapa. 3:7 na 10 anasema hivi. 3:7 anasema hivi. Anasema hivi 3:7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini. Huyu mwanadamu alikuwa uchi tangu zamani, lakini alikuwa hajijui kama yuko uchi. Sasa wewe leo unapokuwa uchi unakuwa unajijua, na hiyo ndo nguvu ya kujua. Ukijua kwamba uko uchi, akili zingine zinakuja. Ila kilichowafanya watu wajue ni dhambi. Hapa tayari wameanguka, hapa kumbili bado hawajaanguka, hapa kutatu wameanguka, wamejijua kwamba wako uchi. Ile dhambi, kwa sababu ndio maana kinachowafanya watu wavae nguo ni kwa sababu wasiwafanyishe wengine dhambi. Adamu na Eva walikuwa wa mke na mume, walipojijua wako uchi walianza kukimbiana. Huyo anafunika nguo naye anafunika nguo, kwa sababu wameshafahamu kwamba wako uchi. Sikia, niendelee na andiko hili. Niruke 10 mpaka 11. Anasema hivi: akasema, nimesikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Kwa hiyo mwanadamu, kama tunafika mahali tunakuwa na baadhi ya vitu tunaona vinatuzuru, dhambi. Dhambi tulizonazo. Ndio maana hata kuna mtu anaona mwanamke anavaa hivi vinamsumbua. Shida, nguvu yote ya mwanadamu imejificha kwenye akili. Akili yako unawaza nini sana? Akili yako unafikiri nini sana? Hayo ndo ambayo yatasababisha upepo wa kila namna ukupeleke. Sasa Adamu hapa ameshajijua yuko uchi. Mungu anamuuliza Adamu, ulijuaje uko uchi? Anasema hamna Mungu. Hamna Mungu, mwanamke ulionipa alinipa nilikula. Alikula nini? Ujuzi wa mabaya, kwa sababu mema alikuwa ameshajua. Ujuzi wa mabaya. Sasa kwa nini tunavaa nguo leo? Ndo huko nataka pointi yangu ielekee, kwa sababu kuna watu ambao leo wanajiachia kwa sababu yeye anajua mwanadamu hakumbwa na nguo, kwa sababu hiyo avae kama nyama, yote ni vizuri. Kumbuka tunaishi kwenye dunia ambako asilimia nyingi Watu wanaishi kwa kushawishiana. Katika kitabu cha Marko 9:41 anasema ole wake atakayemkosesha mmoja wa wadogo hawa. 41, 42, 9 Marko. Anasema hivyo kwamba ole wake atakaokosesha mmoja wa wadogo hawa. Na dunia yetu ya leo hii, watu wengi wanaanguka kwenye dhambi ya zinaa kwa kuona. Sasa wewe fikiria, umevaa kinguo kimeshika makalio, alafu unatembelea watu wazi. Kuna watu wengi sana ambao unawapo. Kwa hiyo tunavaa nguo sio kwa sababu ya Mungu, tunavaa nguo kwa sababu ya kuna mtu unaweza ukamwangusha usipovaa nguo. Kuna watu ambao waliokoka sana, akina Isaya. Isaya alitembea uchi katika Isaya 22. Isaya alitembea uchi bila viatu, hakusumbua mtu. Sisi level yetu ya kuokoka hii ni ya chini sana. Kwa tunavaa nguo za kujisitiri, sio nguo tu. Nasema nguo za kusitiri. Sijamaanisha nguo ambazo za kujifunika, kwa sababu kuna watu wanafunika miili ila wajisitiri. Utafunika mwili ni pale unapovaa nguo kimechora mchoro wote wa mwili wako, alafu unasema eti hapo umevaa nguo. Hapo unajifunika, my dear. Kujisitiri ni kuvaa kama Muislamu. Tunavaa nguo kwa sababu tusiwe vikwazo kwa wengine, wala sio kwa Mungu. Mungu mwenyewe kabisa, hata uchi unaweza ukatembea, hauna shida. Ndio maana ukiokoka sana hata uchi unaweza ukatembea. Ila sasa tunaishi kwenye kizazi cha watu ambao hawajaokoka. Ndio maana inatakiwa usiwe sababu, usiwe kikwazo kwa namna yoyote. Tunaambia watu wavae nguo za kujisitiri, sio kwa sababu ndio Mungu anapenda. Tunavaa, ni kweli kuna baadhi ya maandiko Mungu alikuja kuambia mtavaa hivi, mtavaa hivi, mtavaa hivi. Lakini alisema mtavaa hivi, hata yeye mwenyewe aliwatengenezea mavazi kwenye Mwanzo 3:21 baada ya mwanadamu kujijua kwamba yuko uchi, lakini hakuwa moja kati ya mpango wake. Kwa sababu hiyo tunavaa mavazi fulani ya aina fulani, na Mungu alianza kuyasema mtatengeneza mavazi ya kitani safi ya hivi ya hivi ya hivi. Ni baada ya mwanadamu huyu kukosa, ila kabla ya hapo hakuwa vyovyote. Kwa vaa nguo ambayo unajua kwamba hii haitakuja kwa kikwazo. Timotheo amesema wanawake wajisitiri, wajikinge kwa mavazi ya kujisitiri. Sasa wewe leo umeokoka, umevaa tu mavazi fulani hata haieleweki, alafu bado umeokoka na unaendelea kumcha Mungu. Amna mtu wa Mungu, wokovu ukusaidie usije kuwa kikwazo kwa mtu yeyote. Kwa hiyo tunavaa nguo sio kwa sababu ya Mungu, tunavaa nguo kwa sababu ya watu, kwa sababu unaweza ukaangusha watu wengine katika kuvaa kwako. Hata vijana ambao mnavaa vimodo, mnavaa vinguo ambavyo havieleweki. Hatuvai nguo kwa sababu eti tunamwogopa jehanamu. Tunavaa nguo kwa sababu tusiangushe watu wengine kwa ajili ya mavazi yetu. Unajua, katika upande wa mavazi tunakuwa sana tunawalemea wanawake. Usivae suruali, usivae hivi. Ila kuna visuruali vingine vya vijana na visuti fulani hivi. Unakuta tu ni kisuti cha kimalaya malaya tu. Mungu atusaidie sana. Kwa tujue hatuvai nguo kwa sababu ya Mungu, tunavaa nguo kwa sababu ya watu wengine. Tunaweza tukawapotosha watu wengine kwa kuonekana kwetu, ndio maana tunafika mahali tunavaa nguo. Neema na baraka nyingi za Mungu ziwe nawe popote pale uliposikia sauti hii. Amen.